Tarehe 27 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2017. Jina langu naitwa Harris Kapiga. Nashukuru kwa sababu tumekutana tena hapa, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kwako. Kila mmoja maishani ana ndoto. Kila mmoja ana ndoto. Sasa nitakupa dawa ya ndoto baadaye mwishoni. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kufanya ukaguzi wa kina katika sekta ya madini na kubaini kwamba mianya yote ambayo inasababisha nchi kukosa mapato makubwa. Taarifa ya Ikulu inasoma kwako na Dr. Bahem.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo wakati akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2016 Ikulu jijini Dar es Salaam.
Na mtakapokuwa mmekagua, nitaunda tena timu nyingine ya wataalamu ambao ni professionals ambao wanajua maana ya haya madini, nayo itafanya kwa wakati wake. Lakini patakuwa pia na timu nyingine ambayo haijulikani, nayo itafanya kwa wakati wake.
Ripoti hiyo ambayo imewasilishwa na CAG Profesa Musa Assad imegusa maeneo mbalimbali yakiwemo ukaguzi wa hali ya hesabu za serikali, misamaha ya kodi, hali ya deni la taifa na kadhalika.
Tatizo kubwa ni kwamba wananunua umeme kwa bei ya kubwa sana. Kwa unit shilingi 544, wanauza 279. Kwa hiyo una hakika kabisa kampuni hii itafanya hasara. Maana yake gross loss, yani hata kabla hujaingia kwenye operations unanunua 574 unauza 279. Una hasara kila unit 265. Faida itatoka wapi? Haiwezi kupatikana faida.
Katika hatua nyingine, Dr. Magufuli pia amemwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuitisha kikao cha pamoja kitakachomkutanisha CAG na mawaziri wote, makatibu wakuu wa wizara zote, gavana wa Benki Kuu na wakuu wa taasisi za umma ili kila mmoja ambiwe hali ya hesabu katika taasisi yake na kuchukua hatua.
Tunataka katika siku zinazokuja ripoti hizi ziwe zinapungua katika maeneo ambayo yalizungumziwa mwaka uliopita, badala ya kufanya system ya repetitions. Mwaka huu unazungumza hivyo, mwaka unaokuja utazungumza hivyo, mwaka unaokuja unazungumza hivyo. Inakuwa ni kama lecture ambayo haijabadilishwa wakati dunia inabadilika.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea ripoti ya uchunguzi wa kifo cha Faru John aliyefariki miaka kadhaa iliyopita, ambapo ripoti hiyo imebaini mnyama huyo alifariki kwa kukosa matunzo na matibabu wakati alipokuwa akiumwa. James Latuya yeye ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Ni makabidhiano ya ripoti ya kifo cha Faru John yakiendelea.
Asante sana mheshimiwa.
Utaratibu uliotumiwa kutafuta majibu ya kifo cha mnyama huyo ulihusisha upimaji wa vinasaba DNA, ikijumuisha sampuli za mzoga ikiwemo pembe, mifupa, damu na ngozi za Faru John. Profesa Samuel Manyele ni mkemia mkuu wa serikali, anaeleza kilichosababisha mauti ya Faru John.
Kukosa matunzo na uangalizi wa karibu baada ya kuhamishwa, kukosa matibabu alipoumwa, lakini vile vile mazoea yanayotokana na kutofuata taratibu zilizowekwa kisheria.
Tume hiyo pia imebaini kukosekana kwa kibali cha kumsafirisha Faru John kutoka hifadhi ya Ngorongoro kwenda hifadhi ya Grumeti bila kibali na kuishauri serikali.
Kabla ya hapo taarifa hizi tusingeweza kuzipata. Kifo cha Faru John kitumika kama fundisho kwa serikali, kitumika kama fundisho kwa wizara, lakini vile vile kama fundisho kwa Watanzania kujua kwamba yaliyokuwa yanaendelea kwenye hifadhi yalikuwa na mapungufu makubwa.
Baada ya kupokea ripoti hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kuwa ataipitia ripoti hiyo kisha kuchukua maamuzi.
Inabidi nijipe muda nisome, nielewe vizuri na ushauri na mapendekezo yaliyotolewa, na hatimaye serikali itatoa maamuzi.
Aidha, ameeleza kuwa ripoti hiyo itakuwa mwarobaini wa utatuzi wa tatizo la ujangili.
Kwa kuwa serikali yetu tuna mkakati wa kuimarisha ulinzi wa wanyamapori wetu, huu ndio mwanzo mzuri wa kuanza kulinda wanyama wote huko tuliko. Na mmesikia taarifa ikieleza idara ya wanyamapori, mamlaka walionayo, mgongano Wa maslahi binafsi na ya kitaifa.
Kwa taarifa hiyo, ukitembelea ukurasa wetu wa Facebook tunafahamika kama Clouds News, unaweza ukaandika maoni ya kwako, halafu baada ya habari za kimataifa nitasoma maoni ya kwako. Asante kwa sababu utaandika maoni kupitia taarifa hii ya uchunguzi wa Faru John. Zoezi la ubomoaji limeendelea jijini Dar es Salaam na ili tu kupisha ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge, licha ya kuzua malalamiko kwa baadhi ya waathirika waliobomolewa kuwa hawakupewa taarifa za ubomoaji huo mapema. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Kila penye bomoa bomoa yapo mambo ambayo huibuka katika ubomoaji wa kupisha upanuzi wa reli uliokumba kituo kimojawapo cha mafuta eneo la Kamata jijini Dar es Salaam. Mfanyakazi huyu wa kituo anasimulia namna alivyomwokoa mwajiri wake.
Kabla halijaingia ndani, kabidi mimi niziwie kwa kupiga kelele na kulia sana kwamba lisimame, liko mbele yangu, lisiingie ndani kwa sababu ya kumdhuru bosi wangu.
Kwa upande wake, mwendeshaji wa kituo cha mafuta ambacho kinaendelea kubomolewa baada ya kuvunjwa mwishoni mwa wiki, Muhsin Barwani anaelezea kupata taarifa muda mfupi kabla ya uvunjaji huku kukiwa na kesi mahakamani.
Nchi zote hakuna chombo ambaye ipo juu ya mahakama. Sijui labda Tanzania, lakini kwa nchi zingine ninavyojua kwamba hakuna chombo ambaye kipo juu ya mahakama.
Muhsin anaelezea hasara walioipata.
Walivyokuwa wanabomoa, watu wanakuja hovyo hovyo tu, wanachukua vitu, wanapora nini gasi ya sasa, hata kukaa na kusema nini umepoteza nini hiki kile, yani bado kwa kweli hata akili zenyewe hazijakaa sawa.
Wananchi walioshuhudia zoezi la ubomoaji akiwemo Jafari Makua wamekuwa na mitazamo tofauti.
Watu walivyokaa wanajenga na kusogea katika maeneo haya, ni ajali nyingi zimetokea. Binafsi yangu nimeona mtu kagongwa hapo, binafsi yangu nimeona mtu kapondwa pondwa pale. Kwa hiyo hili swala ni baya kwa sababu watu wanavunjiwa, lakini ni mzuri kwa baadaye.
Wananchi hao wanapisha ujenzi wa reli ya kisasa ambayo baada ya kukamilika kwake treni zitakuwa na uwezo wa kutembea kwa umbali wa kilomita 160 kwa saa moja.
Serikali imeuagiza uongozi wa kiwanda cha saruji cha Moshi, Moshi Cement, kilichopo wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro kusitisha uzalishaji kutokana tu na kukiukwa kwa taratibu ikiwemo kutoweka kwa mfumo maalum wa kudhibiti vumbi lenye kemikali. Ntibashima Edward yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Mtumishi huyu wa kiwanda cha saruji cha Moshi anajitahidi kadri awezavyo kujitetea.
It's not working now.
Kule amesema
It's not working, but not efficient.
It is working. Yes, not efficient.
How? Why? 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 Need to work efficiently. Kwa sababu
Because, like I told you, we have an accident.
Pamoja na utetezi huo kutolewa, bado hilo halikukifanya kiwanda hicho kubaki salama. Ni katika ziara ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba mkoani Kilimanjaro, anakwazwa na mengi kiwandani hapo.
vumbi sasa hivi bado inatoka. Inatoka sana. Inaathiri wananchi. Na wananchi wanalalamika.
Yaani siwezi sasa kwenda kwenye mkutano wa ule kwa sababu issue ndio hiyo.
Hatimaye rungu likashushwa na kiwanda kikaamuliwa kusitisha shughuli zake mara moja.
Kwa maana nyinyi mtawaandikia oda hiyo ya kuwasimamisha mpaka wamalize. I'm gonna write to you. You stop from today until you fix the things that we've asked you to fix.
Baada ya kushusha rungu kwenye kiwanda hicho na kutoa maagizo kwa Baraza la Mazingira nchini NEMC kanda ya kaskazini kusimamia maagizo hayo, waziri akaelekea Ziwa Chala. Akiwa huko akasimuliwa kisa cha kusisimua cha ziwa hilo lililoko wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro.
Wazazi wetu wakatuambia kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Chalo. Alikuwa na mifugo yake hapo na nani na familia yake, lakini yote ilipigwa volcano pamoja na yeye, ndio baadaye yakatokea haya maji.
Serikali ya Tanzania inatarajia kufanya mazungumzo na ile ya Kenya kwa lengo la kujadili matumizi bora ya Ziwa Chala ambalo liko robo tatu Tanzania na robo Kenya na vivutio vingine ambavyo vinahusisha mataifa hayo mawili.
Hii ni Clouds Habari, na kama ilivyo kawaida mwewe pia huwa anatembea hapa na pale, na leo jicho lake limeona kitu. Mimi nikukaribishe tuungane na jicho la mwewe.
Msiyatelekeze namna hiyo. Gharama kubwa mno imetumika kuyang'arisha mazingira hayo. Naam, uzuri wote wa eneo hilo utapotea, si unaona?
Ehe, ni barabara ya Ali Hassan Mwinyi jijini Dar. Jicho la mwewe limeshuhudia utelekezwaji wa miti kwenye kijiji cha nyasi na kupoteza uzuri wote wa eneo hapo. Ukiachilia mbali kupendezesha mji, mwewe hana mashaka, kila mtu anajua thamani ya miti. Sasa wahusika, kwa sababu tuliipanda miti hii kwa nia njema, tena kwa mchaka mchaka, kwa ushahidi wa mwewe, kateni nyasi hizo. Kama miti hii itaendelea kubaki kwenye chaka la nyasi namna hii, gharama zilizotumika kuipanda itakuwa ni kazi bure tu. Shime wahusika, hakikisheni miti hii inabaki salama. Ya mwewe ni hayo tu.
Asante sana Jicho la Mwewe. Punde mimi na wewe tuko sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.